Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya muda na nafasi hiyo mzuri ambayo yeye ametupa kibali sisi tuweza kuwepo mahali hapa kwa wakati huu ambao uliokubalika machoni pake. Na baada ya kumaliza maombi, basi tunaingia kwenye somo letu la siku kama ilivyo kawaida. Tupo kwenye somo linalohusiana na huduma katika nyumba ya Bwana au utumishi katika nyumba ya Bwana, na tupo katika ile aina ya tatu na ya mwisho ya utumishi, ambapo tuliona aina ya kwanza ni utumishi kwa maana ya huduma kwa ajili ya kumhudumia Bwana, lakini ya pili utumishi kwa maana ya kuhudumia ulimwengu, na tupo sasa kwenye utumishi kwa maana ya kulihudumia kanisa. Na tupo kwenye ile maana, tunaangalia maana ya huduma kwa ajili ya kanisa. Tunajifunza huduma kwa ajili ya kanisa na tunaangalia maana. Na maana ya kwanza tuliweza kuiona huduma hii ni huduma ambayo inayohusisha kuwafanya waamini kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Na maana ya pili ni huduma ambayo inayohusisha kujenga mwili wa Kristo. Amina. Ni huduma ambayo inayohusisha kujenga mwili wa Kristo. Hiyo ndio maana ya pili. Na tupo kwenye ile sehemu ambayo inasema jinsi ya mwili wa Kristo unavyojengwa. Ni kwa namna gani huduma hii inapotenda kazi katika kujenga mwili wa Kristo. Sasa mwili wa Kristo unajengwa kwa namna gani? Na tupo kwenye ile Waefeso sura ile ya 4 ule mstari wa 11 mpaka ule mstari wa 14. Waefeso sura ile ya 4 ule mstari wa 11 mpaka ule mstari wa 14. Na ule mstari wa 11 unaeleza kitu gani ambacho kinachotendeka, kwamba Mungu aliweka hizi huduma mbalimbali ambazo zinatenda kazi katika kanisa la Bwana, lakini kusudi kubwa ule mstari wa 12 sasa ni kuwakamilisha watakatifu. Kwa tunaona mwili huu unajengwa katika namna ya kuwakamilisha watakatifu. Unajengwa kwa kuwakamilisha watakatifu. Tunatoka maeneo mbalimbali, tunakamilishwa kupitia kwenye huduma hii. Amina wapendwa. Ina maana bila huduma hii tunabaki na madhaifu yetu yale yale. Bila huduma hii tunabaki na mambo yale yale ya kale. Na hiyo ndio unaweza kuona tatizo kubwa la kanisa la sasa, kwa sababu huduma hii haifanyi kazi kwa viwango inavyotakiwa. Ukamilishaji, zoezi la ukamilishaji wa watakatifu au waamini linakuwa ni gumu sana. Wengi wapo ndani ya kanisa lakini bado ni wachanga. Lakini tukaona kwamba ya pili tunaona kwenye ule mstari sasa pale pale ule mstari wa 12b sasa tunaona unasema hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kwa tunaona hapa kwamba kumbe mwili huu unajengwa kwa kuwafanya waamini kuwa watendakazi katika nyumba ya Bwana au watumishi katika nyumba ya Bwana. Yaani huwezi kufanyika kuwa mtumishi pasipo kuwepo kwa huduma hii. Na hiyo ndio maana tunaona pia kukosekana kwa huduma hii ndipo inapokuja Yesu Kristo anasema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache, kwa sababu watu kweli wako wengi wameokoka, wapo ndani ya kanisa, lakini watumishi ni wachache. Kwa nini? Kwa sababu huduma hii inahitajika sana ifanye kazi yake ili tupate watendakazi wengi. Unaweza kukuta Jumapili hapa tunajaa mpaka kule nje, lakini sasa mchungaji akipewa kazi ya kumtafuta kiongozi katikati ya hao watu ni kazi kubwa sana. Bwana Yesu atusaidie. Ni kazi kubwa sana. Ninakumbuka kile kipindi kilichopita tulifanya uchaguzi hapa wa baraza la wazee wa kanisa, na kuna nafasi ambayo itakiwa mchungaji aijaze, tulishindwa kuijaza. Kwa Sababu naangalia huku wapi wapi, ni kazi kubwa sana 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 kuwapata watumishi ndani ya kanisa kwa maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana. Watu sio kwamba hawapo, wapo. Kwa sababu shida tu huduma hii bado tunamhitaji Bwana. Ndio maana nawapitisha hapa ili muombe, kwa sababu Yesu anasema muombeni Bwana nini? Wa mavuno. Tuko sawa sawa? Ili muombeni Bwana wa mavuno, maana yake tumuombe Bwana ili ainue huduma hii itende kazi inavyotakiwa. Na ile sehemu ya tatu, sehemu ile ya tatu ambayo inatenda kazi, tunaona ni ile sehemu ambayo inayosema ya kwamba ule mstari wa 13a sasa unasema hata sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani. Tukafikia ule umoja wa nini? Wa imani. Kwa tunaona kwamba kumbe huduma hii ndio huduma, yani mwili wa Kristo unajengwa kwa kuleta vile viungo vilivyogawanyika kwa kitu kimoja. Tuko sawa sawa? Niliwaambia kwamba kwenye hili jengo hili hapa kwenye hili jengo hapa kuna mchanganyiko, kuna matofali yako hapa, kuna simenti iko hapa, kuna mchanga uko hapa, kuna mabati yako hapa, kuna mbao ziko hapa. Tuko sawa sawa? Sasa huo tunasema mkusanyiko wa hivyo vitu ndio unafanya jengo hili lionekane lilivyo. Kwa hiyo ina maana hivi ni vipande, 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 vipande. Sasa ina maana jengo hili haliwezi kuwa kamili mpaka hivyo viungo vyote, hivyo vitu vyote vikawepo. Ndivyo ulivyo mwili wa Kristo unavyopaswa kujengwa. Kwa hiyo tunapaswa, unajengwa kwa kutufanya kuwa kitu kimoja. Tunatoka kwenye maeneo mbalimbali, kwenye imani mbalimbali, kwenye tamaduni mbalimbali, afu tunakuwa kitu hiki kimoja. Ndio tunasema ubatizo mmoja, roho mmoja. Hasa kufika hapo, huduma hii inahitajika sana. Amina. Namba 4, tukasema kwamba namba 4, tunaingia kwenye ile 13b, inasema kumfahamu sana mwana wa Mungu hata kuwa mtu mkamilifu. Ndio hiyo jana tuliweza kuangalia kumfahamu sana mwana wa Mungu hata kuwa mtu mkamilifu, ile 13b. Na hapa tunaona huduma hii inajengwa kwa kuwafanya waamini kumjua Mungu wao, kumjua Mungu wa kweli. Kumjua Mungu wa kweli. Hapa ndipo tulipoangalia sana, na Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na nini? Na amani. Unaposoma Ayubu ile 22, 21, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Nasema ndipo ambapo mema itakapokujiria. Maana yake hapa tunahitajika kuamini kumjua Mungu. Na nilieleza jana unaposoma ile Isaya pia sura ile ya kwanza, Mungu anaongea habari ya taifa la Israeli, na hiyo ndio kiini kikubwa sana wana wa Israeli kwa kuto kuenenda na Mungu wao sawa sawa. Leo sasa tunaingia kwenye sehemu inayofuata ile ya tano sasa. Ile ya tano sasa tunakwenda kwenye ule mstari wa 13c. Nataka tukaumalizie ule mstari wetu wa 13c unasema hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Hata kufikia, yani mwili huu unajengwa hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa tunaona sasa hapa kuna kitu kingine tunachokipata hapa. Mwili huu sasa unajengwa kwa kuwakuza waamini kiroho. Tuko sawa sawa? Yaani kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, maana yake ni kukua kiroho. Ni kukua kiroho. Kwa hiyo mwili huu unajengwa kwa kuwakuza waamini kiroho, kwa kuwafanya waamini wakue kiroho. Ina maana kama waamini hawatakuwa kiroho, ina maana mwili huu unakuwa haujajengwa. Amina wapendwa.
Kama waamini watabaki pale pale kwenye nafasi yao ya kwamba mimi nimemwamini Yesu Kristo, alafu sasa makuzi yake ya kiroho yakawa chini, maana yake bado huo sio mpango wa Mungu. Kwamba mwili huu ili uwe pia kitu kimoja, ili tuwe ubatizo mmoja, ili tuwe roho moja, ili tuwe kitu kimoja, tunahitajika tukue kiroho, tuongezeke kiroho. Na hilo ndio ombi ambalo tumekuwa tukiliombea wiki hii. Wiki hii tumekuwa tukiliombea ombi hilo kwamba tunahitaji kanisa likue, maana yake mwili wa Kristo ukue. Tuko sawa sawa? Na moja kati ya vitu ambavyo tunavyoviombea wale mliokuwepo, likue nini? Kiroho, sawa? Na hilo ndio hitaji kubwa na kipaumbele cha kanisa, cha maombi ya kanisa, cha mafanikio ya kanisa kwa mwaka huu. Kipaumbele tunahitaji Bwana aliwezeshe kanisa liweze kukua. Lakini litawezaje kanisa hilo kukua? Linahitaji sana huduma hii. Amina wapendwa. Linahitaji huduma hii. Bwana tusaidie huduma hii itende kazi. Sasa kuna maandiko nimekuwekea pale ambayo nataka tukayaangalie siku ya leo. Kuna andiko la Waefeso sura ile ya pili ule mstari wa 21, ule mstari wa 21, lakini pia tutaangalia Waefeso hiyo hiyo sura ile ya 4 ule mstari wa 15 mpaka 16. Tutaangalia kwenye Petro wa kwanza sura ya pili ule mstari wa pili. Tutamaliza kuangalia matokeo pale, matokeo ambapo kanisa linapoacha kukua kiroho, kitu gani? Yani dalili zake zina dalili za kanisa kuto kukua kiroho ziko wapi? Kwenye Waebrania 5:11 mpaka 14. Sasa nataka tuanze kuangalia maandiko sasa. Hebu tuanze kuangalia hii Waefeso sasa. Waefeso 2:21. Nataka nianzie ule mstari wa 20, 21 mpaka 22. Lakini lengo langu ni ule mstari wa 21. Biblia Paulo anatamka maneno haya. Waefeso 2 tukisoma kwa ule mstari wa 20, 21 mpaka 22. Inasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Kwa maana yake tumejengwa. Kumbuka hapa tunasema kujenga mwili wa nini? Wa Kristo. Tuko sawa sawa? Sasa hapa Paulo kwenye Efeso hiyo hiyo sura ile ya pili anawaeleza Waefeso, anaeleza kanisa watambue kwamba kanisa linajengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Lakini sasa pale juu wasema naye Yesu Kristo mwenyewe ndiwe jiwe kuu la pembeni. Maana yake bila Yesu Kristo hakuna mwili unaweza kufanya nini? Kujengwa. 21. Sasa ndio inaeleza katika yeye jengo lote linaungamanishwa. Katika yeye, hasa hapa azungumzii jengo kwa maana jengo la kuabudia. Halo? Hapa asemei jengo, hapa sio hili jengo ambalo linakuta nne la kuabudia. Hapana. Hapa anazungumzia habari ya jengo ambalo ndio mwili wa Kristo, jengo ambalo ndio kanisa lenyewe kama mwili. Anasema ili jengo limeungamanishwa, kama nilipokuwa niliposema kwamba ujenzi ambao Paulo anasema pale, ujenzi ni kuunganisha vitu kutoka maeneo mbalimbali kufanya kitu hiki kimoja, ndio ujenzi. Tuko sawa sawa? Sasa anasema na kukua. Hapo ndiko nakotaka kuangalia sasa. Na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Maana yake tunahitajika, mpango wa Mungu ni kanisa likue. Mpango wa Mungu muamini akue. Sema ndio maana sema na kukua hata liwe hekalu takatifu. Litakuwaje hekalu takatifu? Tunahitaji kukua. Tunahitaji kukua. Manake tunapokuwa, manake madhaifu tunayaacha. Tunapokuwa, manake tunakuwa mahiri katika mambo ya kiroho. Tunapokuwa, manake hatua sema tunakasema tunatakiwa kanisa Mungu anataka lielekee liwe hekalu. Kumbuka kwamba wewe peke yako hapa ulipo, wewe ni hekalu la mtakatifu la Bwana. Mshike mkono jirani yako, mwambie wewe ni hekalu la Bwana.
Mwambie wewe ni hekalu la Bwana. Tuko sawa sawa? Ndio maana Paulo anasema hatupasi kuliharibu hekalu la Bwana. Sasa haya mahekalu ya Bwana ambayo ndio sisi, kwa nini? Kwa sababu ndani yetu yuko Mungu anayeishi. Ndani yetu kuna ibada zinazofanyika ndani yetu na Mungu yuko ndani anayeishi. Kwa kila mmoja ni hekalu, lakini ni hekalu, lakini hekalu yaliyo mengi sio mahekalu matakatifu. Bwana anataka tukue ili kwenda kuwa mahekalu nini? Matakatifu. Tuko sawa sawa? Ukipita maeneo yote kuna mahekalu, si hapo? Lakini je, hayo mahekalu ni matakatifu? Hapana. Bwana Yesu atusaidie. Na ndicho Paulo anachoeleza hapa, tunapaswa kukua kama jengo ambayo ndio miili yetu, kama jengo na hekalu takatifu. Nahitaji tukue. Tunakuaje? Tunahitaji huduma hii. Anasema katika saa 22, anasema katika yeye ninyi nanyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo wapendwa, hilo ndio Waefeso. Twende kwenye andiko lingine tuliangalie sasa. Waefeso sura ile ya 4, pale pale kwenye Waefeso 4 ambako tunakojifunza sasa. Unaposhuka kwenye ule mstari wa 15 na ule mstari wa 16 unasisitiza hili ambalo la ukuaji wa kiroho wa kanisa. Pale pale kwenye ule mstari wa 15 na ule mstari wa 16 unasisitiza hili la ukuaji wa kiroho wa kanisa. Biblia inasema, lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa cha Kristo. Lakini tuishike kweli katika upendo, hapa sema na kukua. Na kukua ili tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa cha Kristo. 16 anasema katika yeye mwili wote unaungamanishwa na kushikanishwa kwa msaada wa kiungo kwa kadri ya utendaji wa kila sehemu moja, huukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika Kristo. Narudia tena, huukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika Kristo. Kwa maana yake hapa mwili unapasa kukua, na kukuaji wa mwili ndio unasababisha sasa kujijenga. Haleluya wapendwa. Kumbuka hapa tunajifunza namna gani mwili unavyojengwa. Kwa tunaona kwamba kumbe mwili unapokuwa, hapa ndipo unapojijenga. Na ndipo niliposema mwili unapokuwa, hapa ndipo watu wanaongea sauti moja. Leo hii ndani ya kanisa kuiko shida nyingi, na shida yote hiyo ni kwa sababu bado watu wako ndani ya kanisa lakini bado ni wachanga. Tunaona kabisa ukuaji wa kanisa ni sawasawa na ukuaji wa mtoto wa kawaida. Mtoto anapozaliwa, wazazi matamanio yao ni kuona watoto wao wanakuwa. Kwa hiyo mtoto asipokuwa akapita kwenye hatua mbalimbali, na hatua ya kwanza tunaona mtoto anaanza kuota meno, hatua ya pili tunaona mtoto anaanza kutambaa, hatua ya tatu tunaona mtoto anaanza kutembea, hatua ya nne tunaona mtoto anaanza kukimbia. Sasa ukibaki pale pale, maana yake Mungu anakushangaa. Na ndio kanisa la sasa lilivyo. Kanisa la sasa wako watu wengi ndani ya kanisa, lakini wako pale pale, bado hawajakuwa. Tunahitaji Bwana ainue, tumuombe Bwana wa mavuno ainue watendakazi ili waukuze mwili wa Kristo, ili kanisa liendane, idadi ya watu iendane na Mungu anavyotaka. Watu wao wakue, wasiwepo tu watu wanaoabudu ambao bado ni wachanga.
Wasiwepo watu wanaoabudu kanisani ambao bado ni wachanga. Na ndio maana kanisa la leo ukifika Jumapili unashangaa watu ni wengi, lakini katikati ya wiki watu hawapo. Ina maana hao wengi unaona wafika Jumapili bado ni wachanga. Hao unaowaona katikati ya wiki, hao ndio ambao wamekuwa. Sasa ukichukua uwiano wa uliopo katikati ya wiki na Jumapili, utagundua kwamba uwiano ni tofauti kubwa mno. Tofauti kubwa mno. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Wote hapa ni mashahidi. Unapokuja hapa Jumapili tuna ibada mbili ambazo watu zinajaza ndani ya jengo na watu wanakaa mpaka kule nje. Lakini njoo siku ya Jumatano ya Ijue Biblia uone. Njoo siku ya Ijumaa ya maombi uone. Maana yake watu hao sio kwamba watu hao wote maana yake wametingwa. Shida ipo kwenye ukuaji wa kiroho. Tunahitaji Bwana atusaidie ili kanisa likue. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie ili kanisa likue. Sasa kanisa linakuwa namna gani? Nimekuwekea Petro wa kwanza 2:2. Petro wa kwanza 2:2, Petro anaeleza namna gani kanisa linakuzwa kwa vitu gani. Petro wa kwanza 2:2 anasema kama watoto wachanga. Yaani Petro anachukua wale katika hali ya kawaida ya mtoto mchanga alivyo. Anasema kama watoto wachanga yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Pale mbele anasema ili mpate kuukulia nini? Wokovu. Tuko sawa sawa? Kwa maana yake tunahitaji, kanisa linahitaji kunyonyeshwa maziwa, na maziwa hayo ndipo sasa kanisa liweze kukua. Oh, tunahitaji Bwana ainue watendakazi ili tuwe tunanyonyesha. Mchungaji peke yake hawezi akanyonyesha watoto wakakua. Lazima huduma hiyo iende kwa watu mbalimbali, na pale mnapokutana kwenye kijiwe chochote mkaongea, mnanyonyeshana maziwa ili mtu apate kuukulia wokovu. Kwa hiyo wokovu mtu haukulii tu akiwa kanisani. Wokovu mtu anakuwa katika mazingira ya aina yoyote. Lakini kinachosikitisha ni kwamba waamini na waamini wanapokutana hawasaidiani kukua kiroho. Sana sana wanavunjana moyo tu. Hey, wewe unaenda kanisani, umeenda na sisi tulikuwa tunaenda hivyo hivyo. Badala ya kumpa maziwa ya akili yasiyogoshiwa ili mtoto huyo apate kukua, unamvunja moyo. Maanake badala ya kujenga mwili wa Kristo unabomoa. Oh, Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Nataka niwaambie hivi, kwa idadi yetu hivi tulivyo hapa, tukijitambua sisi hapa tulipo, tukatawanyika kila mtu na mwenzake, nataka nikwambie tukaenda kujenga huo mwili wa Kristo, kesho hatutakuwa idadi hii tena. Maana yake utamtia moyo mtu mwingine, kesho anakuja. Unamtia moyo mtu anakuja, anapokuja hapa anakutana na semina hii, anafunguka. Lakini kinachosikitisha ni kwamba sisi hatujajitambua. Mwambie jirani yako jitambue. Mwambie jitambue. Shida ni kwamba hatujajitambua. Sasa nimalizie, muda wangu umeniishia. Unaposoma Waebrania sasa, Waebrania sasa inaeleza matokeo pale ambapo mwili wa Kristo unakosa kujengwa na unakosa kukua, dalili zake ni nini na matokeo yake ni nini? Sasa unaposoma ile mistari nimekuwekea pale, hebu ngoja tusome kwa haraka haraka. Inasema hivi, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza, kwa kuwa mmekuwa wavivu kusikia. Mmekuwa nini? Wavivu kufanya nini? Kusikia. Sasa mtoto akishakuwa mvivu wa kula, tunafahamu wote madhara yake yanatokea kitu gani. Nakumbuka nilikuwa namuona mama miongoni mwa wadogo zangu alikuwa ni wavivu kula. Alikuwa anahakikisha anaminya pua, alafu anaweka hivi, alafu anaweka uji hapa. Mtoto anapolia, ukimwangalia unaweza ukaona huruma.
Sasa huyu mama hivi ana huruma kweli? Lakini huyo mtoto ni mvivu kula. Kwa kuna matoto mengine mavivu kula, lakini matoto mengine yanakula. Ukiwekea, ukisogeza tu hapa yenyewe anaanza. Jinsi anavyokula kwa spidi ndivyo anavyokuwa. Sasa hawa ni wavivu, kwa hiyo hawawezi kukua. Kanisa la sasa watu waliojaa ni wavivu. Hebu tukawawekea mikono na kubana pua na kuwekea maziwa ili waweze kuyavuta hata kwa nguvu, tuwaokoe watu hata kwa nguvu, tuwasaidie watu hata kwa nguvu. Bila hivyo hawawezi kutoka. Kitu gani kinachoendelea? Ni ule mstari wa 12. Kama ni wavivu, ina maana kuna kitu gani kinachotokea? 10 nasema kwa maana iwapasapo kuwa walimu. Unasikia hapo? Maana wakati mwingi umepita. Ni kwamba watu hawa ni muda mrefu umepita, wameokoka, wako muda mrefu, wana historia ya wokovu kwamba mimi niliokoka mwaka 70, lakini hajakuwa kiroho. Sababu ni mvivu kusikia, anahitaji kubanwa pua ili aweze kusikia, ili aweze kukua kiroho. Anatubane pua na kuweka uji, mtoto aweze kukua. Tunaona hawa watu mnasema mnahitaji kufundishwa mtu mafundisho ya kwanza, maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala sio chakula kigumu. Unaona hawa watu wako vile wakisikia, yani kila siku ni mama kukwazika, baba kukwazika, mimi leo nimekwazika, mimi leo nimekwazika. Hapana, shida hiyo ni kwamba mtu huyo bado ni mchanga, anahitaji akue. Nataka nikwambie, kujengwa mwili wa Kristo bila ukuaji hakuna ujenzi. Bwana Yesu atusaidie. 13 inasema kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Unaona lijitu zima linatembea lakini bado likitoto tukichanga. Oh, tutoke katika hali ya utoto uchanga, tukue sasa. Tutoke katika hali ya utoto uchanga, tukue sasa. Vinginevyo mwili hauwezi kujengwa kama watu waliojaa ni wachanga watupu. Mungu atusaidie. Muda wangu umeniishia hapa. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Kumbuka tunajifunza namna ambavyo mwili wa Kristo unajengwa. Embu Mungu akusaidie uwe mjenzi. Mungu akusaidie uwe mjenzi wa mwili wa Kristo. Uwe mjenzi wa mwili wa Kristo. Mungu akusaidie uwe mjenzi. Uwe mjenzi wa mwili wa Kristo. Uwe mjenzi. Hebu Mungu akusaidie usiwe mbomoaji wa mwili wa Kristo. Naomba ukiwa umesimama pale ulipo, kabla tujaingia kwenye kuisifu hapa, hebu jitafakari, hivi wewe bado ni mtoto mchanga au kweli wewe umekuwa? Tafakari maisha yako. Naona tufuatilia kwa njia ya social media. Tafakari maisha yako. Je, bado ni mtoto mchanga? Bado unahitaji tu yale maziwa ambayo maziwa anayetumia mtoto mchanga? Mungu atusaidie. Ingia kwenye maombi baada ya kusifu na tukaabudu. Mwambie Mungu, naomba unikuze kiroho. Kila mtu mwambie Mungu, naomba unikuze kiroho. Ya ndio yawe maombi yako. Omba asubuhi ya leo, naomba Bwana unikuze kiroho. Nimechoka kubaki hapa nilipo. Nimechoka kuwa mtoto niliyedumaa. Maana yake walio wengi waamini wamedumaa kiroho, wamepata kwashakoo ya kiroho, wamepata utapiamlo wa kiroho. Kwa hiyo wako ndani ya kanisa lakini wanaishi na utapiamlo. Watu wenye utapiamlo wanakuwa na matumbo makubwa, utafikiri amenenepa, kumbe hakuna chochote, tumbo limejaa uchafu mtupu. Bwana atusaidie. Unaweza ukafikiri mtu huyu ni mtu wa siku nyingi, sababu amekuwa limu hili liko vizuri, lakini ukimjaribu, angalia jinsi maneno yanayotoka, badala ya kujenga ni kuvunja moyo tu. Turudi kwenye nafasi zetu. Bwana alisaidie kanisa lake. Asante.
Haleluya. Tumshangilie Bwana kwa makofi mengi. Haleluya. Karibu Yesu, Na nguvu Baba, saidia mfalme Mungu wa ajabu, saidia Bwana mwenye uzima, saidia Mungu mwenye mamlaka. Yesu, tunakukaribisha wewe. Bwana, umesema tazama nasimama mlangoni nabisha, utafungua milango nitaingia ndani yake Bwana. Yesu, tusaidie Bwana, nisaidie kanisa lako Baba, saidie kila mmoja mmoja, Mwokozi mweza wa yote. Ninaletea jina lako pekee Mwokozi mwenye uzima Bwana. Tawala mfalme Mungu wa ajabu, tawala Bwana mwenye uzima na nguvu. Tusaidie watoto wako Bwana, tusaidie mfalme wa ajabu, Mungu mwenye uzima. Tusiwe watoto wachanga jemedari, Mungu mwenye uweza na nguvu, bali Bwana tukue Jehova katika kutembea katika kweli yako, katika neno lako jemedari wa uzima. Mungu mwenyezi, Mungu mtetezi, ninalitia jina lako Bwana. Ninakuhitaji mwaminifu mwenye nguvu, ninakuhitaji Bwana mwenye uzima. Rikoria basata rabasika yende rabasika. Rikoria basata rabasaka shanda rabakuria basika yende rabasika yende rabakuria basika. Arabasika shanda rabakuria basaka. Rikoria basika shanda rabakuria basaka yende rabasika. Rikoria basika shanda rabasika yende rabasaka. Bado rabasika shanda rabasika shanda rabakuria. Karabasika shanda rabasika. Rikoria basika shanda rabakuria rabasika. Yesu tusaidie rabasika yende rabasika yende rabasika. Rikoria basanda rabakuria basaka shanda rabasika. Bado rabasika shanda rabakuria basika yende rababa. Rindo rabasika shanda rabakuria basaka yende rabakuria. Rikaria rabasika yende rabakuria rabasaka. Bado rabasika shanda rabakuria rabasika. Karabasika shanda rabasiri rikoria basanda rabasika. Rikoria rabasika shanda rabakuria rabasika. Karabasika shanda rabasika yende rabasaka. Rikoria rabasika shanda rabakuria. Rinda rabasaka shanda rabakuria basa. Rikoria rabasika shanda rabakuria rabasa. Rikoria rabasaka rabasika shanda rabasa. Rikoria rabasika shanda rabakuria basika.
Ukiwa katika hali ya maombi, ukiwa unaendelea kuomba, umekuja asubuhi ya leo ukiwa na hitaji lolote lile, nataka tumshirikishe Mungu, sogea katika madhabahu ya Bwana. Wakati wengine tukiendelea kuomba, unahitaji lolote lile, Mungu wetu yuko mahali hapa asubuhi ya leo kwa ajili ya kukutana na hitaji lako mahali hapa. Hebu sogea katika madhabahu ya Bwana sasa, tukamwite Mungu sasa, ili Mungu akapate kuitika katika hitaji lako lile ambalo linagusa moyo wako, linagusa maisha yako, linagusa katika yote. Tena na wewe uliopo kule nyuma, wewe endelea kuomba. Uliopo kule nyuma, endelea kuomba tu. Mwambie Bwana, naomba nisaidie. Endelea kumwomba Bwana. Mwambie Mungu, nisaidie nipate kukua kiroho. Nisaidie nipate kukua kiroho. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninamleta mjoli wako sasa mikononi mwako asubuhi ya leo ambapo amefika katika ibada hii. Baba, ninaalika nguvu yako, ninaalika uweza wako, ninaalika mamlaka yako yakatembee katikati yake. Baba, tende yaliyo mema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kutana na hitaji lake, kutana na hitaji lake katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninamleta mjoli wako asubuhi ya leo. Ninaalika nguvu zako, ninaalika uweza wako Bwana, kutana na hitaji lake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, kutana na hitaji lake, kutana na hitaji lake, kutana na hitaji lake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Rabababababa rikasakaraba rindorobo kuriabasaka. Baba, katika jina la Yesu ninamleta mjoli wako asubuhi hii ya leo, namweka mikononi mwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, kutana na hitaji lake sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea.
Rababababa rikasakaraba riandarabakasika rindorobo kuriabasaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, kutana na hitaji la mjoli wako sasa asubuhi ya leo, namleta mikononi mwako katika jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea. Rabakasaka. Baba, asubuhi ya leo ninamleta mjoli wako, namweka mikononi mwako, ninaalika nguvu zako, ninaalika uweza wako, ninaalika uponyaji wako, ninaalika mamlaka yako yakashuke na kukutana na hitaji la mjoli wako asubuhi ya leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rabakasaka rindarabakasaka rikorobokoriabasaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea hitaji lako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninamleta mjoli wako, namweka mikononi mwako. Angalia haja ya moyo wake, angalia haja ya moyo wake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rikasakaraba rabosikaraba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu namleta mjoli wako Baba asubuhi ya leo, namweka mikononi mwako, nikialika nguvu zako, ninaalika uweza wako, ninaalika mamlaka yako Baba, yakashuke na kukutana na hitaji lake sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea katika jina la Yesu. Navunja nguvu zote za adui, ninavunja mipango yote ya shetani katika jina la Yesu. Ninaangusha ngome za shetani zikaanguke, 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 zikaanguke katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Baba, katika jina la Yesu, tunapofikia mwisho wa ibada hii, nawasogeza watu wako mikononi mwako waliopo mahali hapa Baba, na wale waliopo nje ya mahali hapa, ambao najua ndio wengi zaidi hata kuliko waliopo mahali hapa, wanatufuatilia kwa njia ya social media kutoka nchi mbalimbali, kutoka mikoa mbalimbali. Naweka mikononi mwako Mungu. Naomba Bwana Mungu wa majeshi ukakutane na mahitaji yao sasa katika jina la Yesu Kristo. Tunapohitimisha ibada hii asubuhi ya leo, ndipo Baba namsogeza kila mmoja wetu, na ibada ya jioni ya Ijue Biblia tunaisogeza mikononi mwako Baba. Walete watu wako tena tukakutana mahali hapa katika jina la Yesu. Baba uliye mwema na mwaminifu, Baba tunakuomba wewe, sote tuseme amen, amen. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.